Moja na kiongozi ambaye ni mwanasheria wa Chadema ambaye anafahamika kama Bwana Shala atakuwa anatujuza kwa kina zaidi kuhusiana na kisa hicho. Lakini kwa sasa, mtazamaji, moto mwingine umeteketeza soko la Gikomba ukiacha nyuma uharibifu mkubwa na matumaini yaliyovunjika pamoja na hasara ya mamilioni ya pesa. Mtazamaji, moto huo ulianza alfajiri ya Jumapili mnamo saa 9 asubuhi katika sehemu ya viatu karibu na barabara ya Lamu, eneo la Majengo. Tukio hili ni miongoni mwa misururu ya visa vya moto tatanishi vinavyoendelea kulikumba soko hili, huku tukio la hivi majuzi zaidi likitokea Aprili mosi, wakati moto mwingine ulizuka takriban saa 9 asubuhi katika sehemu ya Kwambao katika soko hilo hilo. Ingawa hakuna majeruhi wala vifo vilivyoripotiwa, hasara ya kifedha ni kubwa. Wafanyabiashara wanasema wamepoteza bidhaa zenye thamani ya mamilioni, huku wakilaumu serikali ya kaunti kwa kukiuka wajibu wake na kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Tuko na huzuni sana sababu hata tumeamushwa usiku wa manane tukiambiwa Gikomba kunachomeka, na tumeishi hiyo miaka yote tukichomekewa na hatujaiona usaidizi wowote.
Hii moto ya leo imetushitua, maanake imetendeka siku ambayo ni ya Sunday, na mara mingi sisi traders ambao mnatuona huwa tunachukua stock on Saturdays ndio tujiprepare kuuza on Monday. So hii moto imetukuta kama kila mtu amechukua stock. Kuna wale walikuwa wamechukua stock ya 100,000.
Tunaomba serikali iweze kuingilia, itupe infrastructure za kuweza kudhibiti moto vizuri.